Kubeba au kuwa na ajenda na serikali katika vikao vyote vya chama au vile vinavyohusu maridhiano kuhusu hoja hizo tajwa hapo awali. Ikumbukwe kuwa vikao vyote vya maridhiano vilifanyika mwaka 2022 na vilihitimishwa tarehe 3 Januari 2023, ambapo Rais Samia Suluhu Hassan alizungumza na taifa kupitia vyama vya siasa na wadau mbalimbali kuondoa katazo alamu la shughuli za kisiasa ikiwemo mkutano ya hadhara na maandamano. Tarehe 30 na 31 Mei 2023 palifanyika vikao vya mwisho ambapo tulishindwana. Baada ya hapo hakuna kikao chochote cha siri au hadharani kimefanyika baina ya CCM na Chadema. Kwa kipindi chote cha mwaka, anasema kwa kipindi chote cha mwaka 2023 24 hadi sasa chama kimekuwa kwenye programu mbalimbali zenye lengo la kukiuisha chama kufuatia miaka 7 ya chama kupitishwa kwenye wanaosema bonde la uvuli wa mauti, na hivyo kuathiri kwa kiasi kikubwa mtandao na uongozi wa chama, pamoja na ziara mbalimbali maeneo kadhaa ya nchi na kwa ajili ya mikutano ya hadhara. Wameendelea kusema ya kwamba maandamano, mafunzo, usajili wa wanachama kidigitali, chaguzi kuanzia ngazi ya vitongoji, mtaa, vijiji na kata na majimbo, wilaya, mikoa hadi kanda. Chaguzi hizi za ndani zilihitimishwa na uchaguzi mkuu ndani ya chama. Zitahitimishwa na uchaguzi mkuu ndani ya chama. Programu hizi ziliidhinishwa na vikao halali vya chama, ikitambulika kuwa kuna maeneo programu za ndani ya chama zitaingiliana na shughuli nyingine za kitaifa ikiwemo usajili wa wapiga kura kwenye BVR na uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Ajenda ya katiba mpya na madai ya mifumo huru ya uchaguzi haijawahi kuachwa na chama wakati wote huo wa utekelezaji wa programu zake kwa sababu yoyote ile kama inavyotaka kuaminishwa. Tuhuma za Chadema kuwa na fedha chafu au rushwa ndani ya chama au katika chaguzi za chama, tuhuma hizi zimekuwepo maeneo kadhaa, baadhi zimekosa vielelezo vya ushahidi wa kisheria na maeneo mengine bado uchunguzi wa ndani unaendelea. Chadema imekuwa mstari wa mbele kupambana na ufisadi, ubadhirifu na rushwa miaka yake yote. Kwa chama kama chama kiletewa ushahidi au kutoka kwa mtu yeyote yule, kutafanyia kazi haraka iwezekanavyo kwa mujibu wa katiba dhidi ya rushwa ya mwaka 2012. Hivyo basi tunamwomba ama tunamwalika mtu yeyote mwenye ushahidi au vielelezo vinavyoelekea wahusika wasiliane na ofisi ya katelezo hayo. Ni dhahiri chama na viongozi wake wa ngazi mbalimbali wamefanya kazi sana kwenye mazingira magumu sana. Na sasa Freeman Mbowe ni huyu ambaye anajiandaa kuingia katika eneo hili, na mtazamaji Freeman Mbowe huyo akiwa anajiandaa kuingia katika eneo hili akiambatana na katibu mkuu wa chama lakini anaonekana pia mkurugenzi wa itifaki, naibu katibu mkuu bara, pia wote wapo katika eneo hili tayari kabisa kwa mkutano kuanza dhidi ya wanahabari. Na sasa tujiunge nao tusikie kile ambacho kitakachojiri.
Media mko tayari? Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Bara na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kanda ya Nasi hapa mkuu wa waandishi wa habari na mwenyekiti wa chama taifa. Kwanza tuwakaribishe kwenye mkutano huu ambao mwenyekiti ana ujumbe mahususi kwa taifa. Na kwa kuanza nitamkaribisha moja kukumbuka wenzetu waliopata ajali kule Kariakoo, wengine wameshaaga dunia, wameagwa, na wengine tuwaombee wale ambao bado wako hai waweze kuokolewa wakiwa salama. Kwa hiyo niombe kila mmoja, na tutasimama kwa dakika moja kwa ajili ya hiyo dua. Niombe tuanze kila mmoja.
Serikali ikapeleka bungeni miswada mitatu ya sheria. Mswada wa tume huru iliyoitwa Tume Huru ya Uchaguzi, mswada wa sheria ya uchaguzi ya udiwani, ubunge na urais, na mswada wa marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa. Tukaipinga vile vile ile miswada mitatu. Tukaenda Dodoma bungeni, tukatoa maoni, maoni hayo yakapuuzwa, sheria mbovu zikapitishwa na rais akasaini. Tukapinga zile sheria, wakaendelea nazo. Lakini pamoja na ubovu wa sheria zilizopitishwa, katika sheria ya tume ya uchaguzi inayoitwa Tume Huru ya Uchaguzi, kifungu cha 10 kifungu kidogo cha kwanza C, wakaingiza kipengele kinachosema kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa itakayotungwa na bunge. Tukatarajia kwamba ingetungwa sheria ya kuondoa uchaguzi huu kusimamiwa na TAMISEMI. Haikutungwa sheria. Badala yake tarehe 16 mwezi Juni mwaka wa 2024 tukaitwa Dodoma. Nimelazimika nizungumze mimi mwanzoni kabla ya mwenyekiti, kwa sababu vikao vyote hivi ambavyo nitavitaja kwa ufupi hapa nilihusika moja kwa moja kama mtendaji mkuu wa chama. Kwa hiyo naweza kusema kwa hakika, sio kwa maneno ya kuambiwa, kwa maneno ya kushiriki moja kwa moja kwamba Waziri Mchengerwa anasema uongo. Tarehe 16 mwezi Juni mwaka 2024 tukaitwa Dodoma kupitia rasimu ya kanuni za uchaguzi. Tukaenda na mimi niliongoza timu yetu iliyowakilisha chama. Tukapeleka maoni, maoni ya mdomo pamoja na maoni ya maandishi. Sana siku ile kujaribu kuvizuia vyombo vya habari visitoe ambacho katibu mkuu nilikizungumza kwa mdomo kwa niaba ya chama. Vile vile maoni yetu ya maandishi ambayo yaliwasilisha hoja kwenye kanuni takriban maeneo 30 ya kanuni juu ya uozo na ubovu wa rasimu ya kanuni, na tulikataa. Hapa nitazungumza maeneo machache. Tuliweka msimamo tarehe 16 mwezi Juni, hatukubaliana nao TAMISEMI wakati wowote kwamba wasimamie uchaguzi, wamelazimisha. Pili, tuliweka msimamo kwamba daftari la kudumu la wapiga kura lenye picha ya watu za watu wapiga kura zenye majina ya wapiga kura, daftari la kudumu ndio litumike kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa badala ya uandikishaji wa wapiga kura upya katika utaratibu mbovu usiokuwa na picha, usiokuwa na kadi za wapiga kura, usiokuwa na majina ulioko kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Wakakataa hili nalo kwa sababu walikuwa tayari wana njama za kuja kuandikisha ovyo ovyo daftari la wapiga kura. Tatu, tuliweka msimamo kwamba wakurugenzi wa halmashauri, watendaji wa kata, watendaji wa mitaa, watendaji wa vijiji wasitumike kama wasimamizi wa uchaguzi, bali kupatikane watu huru wa kusimamia uchaguzi. Hili nalo likakataliwa. Tuliweka msimamo kwamba utaratibu waliopendekeza wa madasi, maafisa tawala wa wilaya na watumishi wa umma kuwa ndio washughulikiaji wa rufaa ni utaratibu ambao hautatenda haki kwenye, badala yake kutengenezwe kamati huru za kushughulikia rufaa ambazo tulipendekeza kwa kina kwa maandishi ziwe na muundo upi. Mapendekezo haya yakakataliwa. Tuliweka msimamo wagombea utata wa sijui shughuli halali za kumpatia mtu kipato ambayo inatumika kama mianya ya kuengua wagombea, zile tabia badala ya sifa za msingi. Tuliweka msimamo kwamba ziondolewe, wakalazimisha kwamba ziwepo. Tuliweka msimamo kinga ambayo waliziweka kwenye rasimu ya kanuni na zimebaki kwenye kanuni, kwamba wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi, wasimamizi wa kwenye vituo, wa kamati za rufaa, watumishi wa umma wanaohusika na uchaguzi, kwamba waliweka kinga wakifanya makosa yoyote ya kiuchaguzi wasishtakiwe, iwe kwa madai, iwe kwa jinai, iwe ni hatua za kiuongozi, iwe ni hatua za kinidhamu, iwe ni hatua za kiutawala, kwamba wanakinga kwa makosa wanayofanya au kwa mambo ambayo hawatafanya kinyume na kanuni. Tulisema hiyo kinga iondolewe kwa sababu itatumika kama mwanya kwenye kuhujumu uchaguzi, kupokea maelekezo haramu na kuhujumu uchaguzi. Wakalazimisha kinga hiyo ibaki. Orodha ya mambo ni mengi. Tuliweka msimamo, kampeni ya uchaguzi isiwe wiki moja, muda wa kampeni uwe mpana zaidi, na tukapendekeza usiwe chini ya wiki tatu au wiki mbili. Wakakataa. Mapendekezo yote tuliyoyapendekeza wakayakataa. Leo Waziri Mchengerwa anakuja anasema uongo hadharani kwamba Chadema ilikubaliana na utaratibu huu. Tukaenda mbele zaidi. Waziri baada ya kuwa wameyakataa hayo mapendekezo, tarehe 15 mwezi Agosti wakatoa ratiba ya uchaguzi na wakatoa mwongozo wa uchaguzi baada ya kuwa wametoa kanuni mwezi Julai. Walipotoa ile ratiba ya uchaguzi, kuna mambo ambayo tukayabaini kwamba yana nia mbaya katika mwongozo na katika ratiba ya uchaguzi, ukiondoa yale ya kanuni ambayo tayari walishakuwa na nia mbaya kuanzia mwanzoni. Tukashawishi na kusukuma sana kuwepo kikao cha mazungumzo. Tarehe 18 mwezi Agosti mwaka 2024 kukafanyika kikao ukumbi wa Mwalimu Nyerere ambacho TAMISEMI walishiriki wakiwakilishwa na naibu waziri. Tulipofika kwenye kikao kile, bahati nzuri nilipewa nafasi ya kuzungumza kwa niaba ya vyama pale, kutoa mapendekezo kuhusiana na matatizo tunayoyaona. Tulishayaona matatizo mengi kwenye kanuni, sasa matatizo tunayoona kwenye mwongozo na ratiba. Kati ya mambo ambayo tuliyasemea tarehe 18 mwezi Agosti ni swala la mwongozo uliotolewa uliokuwa unasema mgombea adhaminiwe na ngazi ya chini kabisa ya chama chake kama mwanya vile vile wa sehemu ya mapingamizi ya kuingua wagombea. Tukalikataa jambo hilo. Lakini la pili, ratiba ya uchaguzi ilikuwa inasema kwamba uchukuaji fomu, ratiba ya awali ulitangazwa kwamba uchukuaji fomu ungekuwa tarehe 1 peke yake Novemba. Tukawaambia hili ni kinyume cha kanuni na mnatengeneza mazingira ya siku hiyo moja CCM kupewa fomu, alafu ofisi kufungwa, alafu wagombea wa upinzani kukosa kabisa fomu. Tukasema utaratibu mwafaka unaotakiwa, uchukuaji fomu uanze tarehe 26 mpaka tarehe 1 mwezi Novemba, urudishaji fomu ufanyike tarehe 1 mwezi Novemba mpaka tarehe 7 mwezi Novemba, ili tarehe 8 uteuzi ufanyike. Wakaahidi kwenye kikao hicho kwamba watakwenda kufanyia kazi hayo mambo. Hawakuyafanyia kazi. Wakaita kikao kingine ambacho kwa kweli ndio kikao cha mwisho kati ya vyama na TAMISEMI, na sisi Chadema tulishiriki na mimi binafsi nilikuwepo. Kilifanyika Dodoma tarehe 11 mwezi Oktoba mwaka 2024. Tukarudia tena waeleza matatizo yaliyokuwepo. Kikao hicho vile vile naibu waziri wa TAMISEMI alikuwepo. Wamekuja tena kusema uongo.
Baada ya siku chache baada ya kikao hicho, TAMISEMI ikaandika barua na hatimaye TAMISEMI vile vile kupitia kwa Mchengerwa mabadiliko ya ratiba ya uchukuaji fomu na urudishaji. Wakatengeneza tatizo lingine jipya kabisa. Wakarudisha nyuma uchukuaji fomu kutoka tarehe 26, kutoka tarehe 1 Novemba peke yake ikawa tarehe 26 mpaka tarehe 1 Novemba. Lakini kinyume kabisa na maoni na mapendekezo ya vyama, wakarudisha nyuma urudishaji fomu kutoka tarehe ya mwisho ya tarehe 7 Novemba ili uteuzi ufanyike tarehe 8, wakarudisha nyuma urudishaji fomu kuwa tarehe ya mwisho ya kurudisha fomu ni tarehe 1 Novemba. Walifanya hivyo, na mimi naweza nikaisema hili waziwazi kabisa, sababu Dodoma tuliwaambia mmelazimisha kusimamia uchaguzi, tuelezeni timu inayosimamia uchaguzi ni ipi. Wakasema watatupa majina na timu nzima inayosimamia uchaguzi na namba zao za simu, na hawakufanya hivyo mpaka leo. Na hawakufanya hivyo kwa sababu taarifa nilizonazo mimi ni kwamba uchaguzi huu unaoitwa unasimamiwa na TAMISEMI, ukiondoa Waziri Mchengerwa ambao ni msimamizi mkuu, kuna timu inayosimamia uchaguzi ya TAMISEMI. Timu hiyo haihusishi tu maafisa wa TAMISEMI peke yake, inahusisha maofisa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, maofisa waziri mkuu, kuna watumishi wa idara ya usalama wa taifa wamo sehemu ya hiyo timu. Na kimsingi iliamuliwa kimkakati kwamba uchaguzi, urudishaji fomu, muda wa kuzikusanya fomu kutoka kwa wasimamizi kwenye vijiji, kwenye mitaa, ili wakae vikao vya kiwilaya, wakurugenzi, wakuu wa wilaya, maafisa usalama wa wilaya, maafisa tawala wa wilaya, ule mfumo waweze kutoa maelekezo kwamba kata wagombea hawa, engua wagombea hawa, ondoa wagombea hawa wa upinzani. Ile wiki moja ikawa ni wiki ya kuenguaengua watu, kuondoa watu, maelekezo ya namna ya kushughulika na tarehe 8, 9 na 10 kimsingi yalitolewa kwenye ile wiki moja kuanzia tarehe 1 kwa kina zaidi, ukiondoa maelekezo ya awali. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Nihitimishe, kwa sababu kimsingi mwenyekiti ndio mzungumzaji wetu mkuu. Mimi nimesema tu usuli kwa sababu ya waziri kusema uongo. Sisi Chadema hatujakubaliana na TAMISEMI katika hatua yoyote juu ya huu utaratibu mbovu wa usimamizi wa uchaguzi. Kwanza, uchaguzi kusimamiwa na waziri wa TAMISEMI. Pili, uchaguzi kusimamiwa na kanuni mbovu na mbaya ya uchaguzi, na hatimaye usimamizi wa uchaguzi kwa ujumla wake kusimamiwa na watu wasiokuwa huru waliofanya engua engua ya wagombea katika maeneo mbalimbali ya nchi na ubovu mkubwa katika uandikishaji wa wapiga kura. Kwa hiyo huo ni utangulizi tu. Kwa hiyo baada ya utangulizi huo, ningeomba sasa kwa heshima na taadhima niweze kumkaribisha mwenyekiti wa chama, lakini nasisitiza tu kwamba waziri wa TAMISEMI amesema uongo. Chadema sio sehemu ya vyama 19 vilivyokubaliana na huo utaratibu mbovu wa kiuchaguzi unaoendelea. Asanteni sana.
Ndugu zangu waandishi wa habari, wanachama na viongozi wetu wa ngazi mbalimbali ambao mmefika mahali hapa, ndugu viongozi na Watanzania wenzetu wote mnaotusikiliza maeneo mbalimbali ya nchi yetu na duniani, napenda na mimi nichukue nafasi hii kwa niaba yangu binafsi na niaba ya chama kutoa pole nyingi sana kwa Watanzania wenzetu ambao wamefikwa na janga la ajali ya kuporomokewa na jengo kule Kariakoo, ambalo limetokea siku 4 zilizopita na bado juhudi mbalimbali za uokoaji zikiendelea. Tunawaombea marehemu wote waliopatikana kwenye janga lile. Mungu awape pumziko la milele lililo salama, na wale majeruhi wote ambao wanaendelea kupata matibabu, madaktari wanatibu, lakini Mwenyezi Mungu ndio anayeponya. Tunaziombea familia zote zinazokabiliana na misiba hiyo pamoja na matibabu hayo. Mungu awape subira, waendelee kumtegemea, na tuwaombee wengine wote ambao wameathirika kwa njia moja au nyingine na janga lile, pamoja na majanga mengine mbalimbali yanayotokea katika maisha yetu binadamu. Basi Mwenyezi Mungu akawape afueni. Ndugu wa Tanzania na waandishi wa habari mnaonisikiliza, tumefika hapa kwa sababu viongozi wetu wa serikali na chama kinachotawala wameamua kulibaka taifa hili kwenye masuala ya kidemokrasia. Yote yanayoendelea katika mchakato mzima wa uchaguzi wa serikali za mitaa, hatuna lugha nyepesi zaidi ya kutumia kuliko ubakaji wa demokrasia ulio wazi, usio na chembe ya haya au aibu. Katika mazingira ya kawaida ya kibinadamu, baada ya ubakaji wa mwaka 2019 na 2020 na ahadi ambazo zimetolewa na viongozi mbalimbali kwenye majukwaa ya wazi, kuanzia rais na viongozi wake wa chama chake, viongozi wa serikali yake, mawaziri wake, bado wanaweza kuwafanyia Watanzania ubakaji wa kiwango hiki, kama vile sisi Watanzania wengine kuna Watanzania wa madaraja mbalimbali, kwamba maelfu kwa maelfu ya wagombea wa vyama vya upinzani eti mpaka leo bado wana shida ya kujaza fomu. Wanaligawa taifa bila sababu zozote za msingi, labda kwa sababu wanafikiri wao wana kinga ya vyombo vya ulinzi na usalama. Wanasahau kwamba kinga ya halisi inapatikana kwa Mwenyezi Mungu. Waangalie viongozi wetu hawa, waangalie wamama wale, wakaka wa baba, nchi nzima, watu kwa maelfu wanaumia roho zao. Wanasema sisi viongozi, viongozi tokeni semeni. Tunajiuliza viongozi tuseme nini? Labda kwa sababu yawezekana kuna baadhi ya vyombo vya habari hata wa Tanzania, labda nizungumzie historia kidogo, kwa sababu wale wa umri wetu tunaweza kukumbuka angalau chaguzi mbili tatu zilizopita. Mtakumbuka ubakaji rasmi wa demokrasia ulianza baada ya kuingia madarakani Rais JPM mwenda zake, akafanya makatazo haramu kabisa kabisa ya mikutano ya hadhara na shughuli za kisiasa katika taifa, akivunja katiba, akivunja sheria, akitumia vibaya madaraka aliyopewa na katiba yetu na wananchi hawa. Ujenzi wa demokrasia, ndugu zangu wanahabari, sio jambo jepesi kama wengi wanavyofikiria. Kuiona Chadema imefika hapa ilikofika, imepitia mengi mazito, maumivu, jasho, damu, vifo, vifungo. Hii kazi hatuifanyi kama furaha, hii kazi tunaifanya kama adhabu. Hakuna yeyote hapa anayelipwa hawa watu hawa, wote hawa wanajitegemea, wanalipigania taifa lao, ili wewe mwandishi wa habari, ili Watanzania wengine wote tuwe na nchi salama ya kuishi.
Hawa ni askari wa vita waliojitolea damu zao. Kwa hiki chama kimejengwa kwa maumivu makubwa sana hadi kimefika kuweza kujiita ama nyewe mkakiita chama kikuu cha upinzani. Kina mchanganyiko wa jasho jingi, mto wa jasho la watu. Kila mmoja amekijenga chama hiki kwa namna alivyoweza. Hata ninyi waandishi wa habari, na hakika wengi wenu wengi mna jasho kubwa katika chama hiki, hata kwa kuandika taarifa zetu tu, hata kwa kuandika negative, bado mmekuwa na mchango katika kukijenga chama hiki. Kwa hiyo kazi ya ujenzi wa demokrasia katika nchi inafanywa na makundi yaliyo ndani ya chama na makundi yaliyo nje ya chama, ili kote kwa pamoja tukawe na taifa bora la kuishi. Kama chama hiki tulifika piki yetu kwenye uchaguzi wa mwaka 2015. Wakati huu chama hiki kilishafika hatua ya kuwa na wabunge 72 kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakuna chama kingine chochote katika nchi hii kilishafikisha idadi hiyo ya wabunge, kwa sababu ya jasho, damu, maumivu ambayo tumeyapitia wote, kila mmoja akiwa na mchango wake. Chama hiki kilifikisha uchaguzi ule madiwani 1104. Yaani wakati Magufuli anatoa katazo la kufanya kazi za kisiasa, tayari Chadema ilikuwa na madiwani 1104 nchi nzima. Tulikuwa na wenye viti wa mitaa 980 Tanzania nzima, sawa sawa na asilimia 25.4 ya mitaa yote ya Tanzania ilikuwa inaongozwa na Chadema, hasa maeneo ya majiji kama Dar es Salaam, Arusha, Mbeya, Mwanza, Shinyanga, Bukoba, Moshi na maeneo mengine mengi mengi. Tulikuwa na wenye viti wa vijiji 1754 ambayo ni asilimia 18 ya vijiji vyetu vyote vya Tanzania vilikuwa vinaongozwa na Chadema. Haikuwa hatua ya kitoto, ilikuwa ni jasho na damu ya wanachadema. Tulikuwa na vitongoji tunavyoongoza 9145 nchi nzima. Tulikuwa tuna wajumbe wa serikali mchanganyiko kwenye vijiji mbalimbali ndani ya nchi yetu ya Tanganyika, watu 18,527, na tulikuwa tuna wajumbe wanawake 10,471 tukiongoza halmashauri na majiji mbalimbali 24 katika nchi nzima. Katazo haramu likawekwa. Nataka na hata waandishi wa habari na Watanzania wanaotusikiliza ama mna kifolo chama hiki kwa njia sahihi. Kuanzia 2016 katazo la mikutano haramu kabisa, kinyume cha katiba, katazo haramu la kufanya shughuli halali za kikatiba. Katazo hili haramu limeondolewa mwaka jana tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2023, ndio Rais Samia alipotangaza kuondoa katazo haramu batili walilokuwa wamewekea chama hiki. Sasa ndugu wa Tanzania wenzangu, wakati katazo hili limenyanyuliwa, limeondolewa, chama chetu kilikuwa kimeathirika sehemu kubwa sana, na nina hakika vyama vingine vingi vya upinzani navyo vimeathirika sana. Yawezekana, mimi sio msemaji wao, kuna baadhi ya vyama vilishindwa kabisa kujimudu, Kwa hiyo tumekwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019 na uchaguzi mkuu mwaka 2020. Tumeingia mchezoni bila kufanya mazoezi. Haukufanyika uchaguzi, ulifanyika uchafuzi. Tukaanza tena mwaka 2021, 22, tumekuja kuanza shughuli rasmi za kisiasa baada ya hotuba ya Rais Ikulu na vyama vya siasa pamoja na wadau mbalimbali wa nchi tarehe 1, tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka jana. Sasa sisi kama viongozi tunakutana na changamoto kubwa. Chama kimeumizwa, wabunge wake wengine wamenyang'anywa, viongozi wake wengine wameuawa, wengine wako uhamishoni, watu wamechanganyikiwa, watu wameparagana. Tulianza kazi ya kukijenga upya chama hiki upya. Chadema ni chama makini fukii ili mwanaharamu apite. Maana yake ni nini? Kama chama tulilazimika kuanza program za kukijenga chama kuanzia kwenye vitongoji. Kwa hiyo tangu vyama vimeruhusiwa kuanza kazi kwa muda wa miezi 22, wanawake na wanaume hawa, wapiganaji hawa na wengine wengi huko mikoani wamepigana usiku na mchana kuirejesha heshima ya chama hiki. Na tulifanya yote haya tukijua mahali pa kwanza pa kuja kurejesha taifa kwenye utengamano ni kwenye uchaguzi wa serikali. Leo nafarijika kama mwenyekiti, japo kwa maumivu makubwa sana, nchi nzima kuna maeneo hatujafika, ndio hiyo huwezi kuyakosa. Tumeweza kuwapata viongozi wetu kwenye vitongoji, kwenye vijiji, kwenye makata, kwenye wilaya, kwenye mikoa, kwenye kanda, na hatimaye tutahitimisha taifa. Ukiuliza viongozi hawa wote wanajua hii michakato tuliyopitia yote ni kukiandaa na kukipanga chama kwa ajili ya kuja kushiriki chaguzi za kiserikali, hasa katika mitaa, vijiji, vitongoji na mwaka kesho kwenye uchaguzi mkuu wa madiwani wa bunge na rais. Wajibu huu tunaofanya kama nilivyosema kwenye mazingira magumu sana, tukipitia changamoto nyingi sana. Lakini leo I can proudly say kama mwenyekiti, chama chetu kina viongozi katika mikoa yote ya Tanganyika ambao wamechaguliwa kupitia mikutano mikuu ya chama, sio kubambika. Kuna vyama vinasema vina viongozi wanachukua watu 10, 20 wanajikusanya, basi wewe mwenyekiti, wewe katibu. Sisi wamechaguliwa.
Sana baba, ongea, inauma baba, ongea baba, inauma, wanatuumiza.
Pole mama, pole pole. Sasa haya ndugu zangu waandishi wa habari, naeleza kwenye historical perspective ili mujue how painful this process is. Watu wasije kafikiri hili jambo ni jambo jepesi tu linazuka. Miezi 22 usiku na mchana, viongozi hawalali, wanachama hawalali, wanapigana kukipanga chama kuanzia vitongoji. Vyama vingine vyote sivizungumzii, vitazungumza wenyewe, nao wanajua uzito wa jambo hili. Kwa hiyo leo tunapozungumza chama kipo, ni kweli chama kimesukwa upya na tuna viongozi kuanzia mitaani, vitongojini. Tunafika kwenye uchaguzi. Ikulu ya kwanza ya wananchi ni serikali yake ya mtaa ama serikali yake ya kijiji, ndio mahali maisha yake yanakopangwa. Tunaamini katika demokrasi, ni haki ya msingi ya watu wanaohitaji kuipata katika maisha yao ya kila siku. Inawezekanaje viongozi wa chama kimoja na serikali yake wanapora haki za wale watu? Au Na vitongoji mmesikia hapa ndugu waandishi wa habari, viko vitongoji 63,886 nchi nzima, sio jambo dogo. Alafu nasikia anatoka kiongozi anasema wa CCM anajisifa, anasema hey, sisi wapinzani hawakuwa na wagombea, sisi tulikuwa tunawagombea wote nchi nzima. Wewe una serikali yote, umejibebesha kwa laana wabunge wote, madiwani wote, halmashauri zote, una vijiji vyote, una vitongoji, viongozi wa vitongoji wote, una mapolisi yote, serikali yote na mashirika ya umma. Unakuja kumfunga mwenzio kamba asiweze kupigana. Wewe una unfair advantage, alafu unajigamba badala ya kuona aibu. Yaani Chama cha Mapinduzi bwana aibu kupambana na vyama vya upinzani ambavyo havina fedha, havina vitendea kazi, havina magari, watu wanajitolea, wao wanalipwa kwa kodi zetu. Bado wanaweza wakasimama eti wanajigamba wamepita kwa 100% wakati dunia nzima inawaona wakiungua watu wetu. Haya mambo yanauzi. Wanaolia ni wengi, na wengi wanalia wanasema, mwenyekiti, tujitoe kwenye uchaguzi huu. Tulia. Wengine wanalia wanasema hapana, tupambane mpaka damu ya mwisho. Sisi kamati kuu yetu tulikaa kikao cha kamati kuu mjini Mtwara tarehe 6 mwezi wa Machi mwaka 2024, na likatoka azimio la kamati kuu ambalo tulilicommunicate kwa umma kwamba tushiriki uchaguzi huu pamoja na mapungufu yote, kwa sababu tumekipeleka chama hiki kwa zaidi ya miaka 5, miaka 4, hakina mwenyekiti mmoja wa kitongoji, hakina mjumbe mmoja wa serikali, na chama cha siasa bila wawakilishi kwenye vyombo vya serikali kinakuwa irrelevant. Wananchi na matamanio yao. Ukienda Bunju kule Kawe, watu wanaokaa mtaa wa Bunju A sijui wanatamani wawe na mwenyekiti wao wa kusimamia maslahi yao na rasilimali zao katika eneo lao. Sasa sisi taifa tunaratibu tu jambo hili. Action ya jambo hili iko chini kwa wananchi wenyewe, kila mmoja kwa eneo lake mahalia. Tulijitahidi kwa kadiri tulivyoweza kwa wengi maeneo yote, hatukuweza kufika 100%, lakini wastani kwa mitaa ya mjini kama jiji la Dar es Salaam tuliweza kusimamisha zaidi ya 94% ya mitaa yote ya jiji la Dar es Salaam. Kuna baadhi ya majimbo ya Dar es Salaam tulisimamisha 100% kama Kibamba. Hawa wahuni hawa eti wanaweza kutuambia leo Chadema hawa viongozi wetu wa Kawe, si Kawe nyie, kwamba eti Kawe ni mitaa minne tu eti ndio ambao wameweza kupitisha wagombea wake. Wanaogopaje ushindani wa haki? Na wanaingua watu kihuni kabisa. Ukimsikia waziri wa TAMISEMI, kamsikiliza viongozi kina Makala, kina ukimsikiliza Nchimbi, vyama ambavyo hata nyenzo havina, lakini vina nguvu ya Mungu. Bado tunasema tunataka watu wetu wote walioenguliwa warejeshwe kupigania. Mwaka 2019 tulijitoa katika uchaguzi ule baada ya kwamba zaidi ya 90% ya wagombea wetu walikuwa wanaenguliwa. Tukaconsult, tukaamua tujitoe. Safari hii hatujitoi.
nao kimlalo mlalo mpaka tufike safari yetu. Rai yangu kwa viongozi na wanachama wa chama chetu maeneo yote waliopo, kila eneo lina mazingira tofauti. Matatizo yaliyoko Kilimanjaro ni tofauti na matatizo yaliyoko Mbeya, ni tofauti na matatizo yaliyoko Dodoma na mambo kama hayo. Lakini sisi katika kuandaa wagombea kwenye sehemu ya mijini tulikuwa tuna wastani wa asilimia kuanzia 75 kwenda mpaka 90 na kitu kwa upande wa mijini Tanzania nzima. Kuna maeneo obviously yalikuwa yako low zaidi, lakini yale maeneo makubwa ambayo ndio ngome za Chadema. Lakini tumeona uenguaji usiofuata kanuni, usioheshimu kanuni, usioheshimu uhuni. Kama ndugu zangu, sijui kama mnanielewa maana uhuni.
Tunakuelewa sana. Tunakuelewa sana.
Yaani unashindwa kuelewa watu wazima kabisa, wanawake nyumbani kwao, wanaume nyumbani kwao, wanaweza kwenda kufanya kazi za kihuni kwa kiwango kile. Na niwaambie kitu kinachowalinda. Alikuwa anazungumzia katibu mkuu Mheshimiwa Mnyika hapa. Kuna kanuni ya 50 ambayo wameitunga wa watu. Unajua mtumishi wa umma mahali kokote anakofanya kazi ya umma anapaswa kusimama katika misingi ya kweli na haki. Hawa majamaa yametengeneza mpaka kanuni ya kuwalinda wale watumishi wanaobaka demokrasia. Kanuni ya 50. Sikilizeni maneno ya hii kanuni ya 50. Ndio msingi wa machafuko yote haya. Haya mimi nayaita machafuko. Sikilizeni kanuni inasemaje. Msimamizi wa uchaguzi, msimamizi msaidizi wa uchaguzi, msimamizi wa kituo, wajumbe wa kamati ya rufani au mtumishi yeyote wa umma aliyehusika na usimamizi wa uchaguzi hatawajibika kwa jinai au madai au kuchukuliwa hatua zozote za kinidhamu au kiutawala kwa jambo lolote alilolifanya au kuacha kufanya kwa nia njema wakati wa kutekeleza majukumu yake chini ya kanuni hizi. Kwa hiyo hii mijitu hii ambayo imewaumiza wananchi kwa kiwango hiki, imekidhalilisha taifa, imeumiza maisha ya mama zetu, baba zetu, kaka zetu kule chini, kwamba ubatili wote huu unaofanyika unalindwa na kanuni ya 50. Hawawezi kuchukuliwa hatua yoyote, hawawezi kufukuzwa kazi, hawawezi kushtakiwa, wamelindwa na kanuni. Nchi gani? Hata kwenye nyumba zetu za ibada viongozi wetu wa kiroho wanafanya makosa, ni ubinadamu, na wana taratibu zao za ndani za kuchukuliana hatua pale kitu kimekosewa. Hata sisi wote ni binadamu, lakini hawa watu wanajipa umalaika kwamba wafanye ukatili wowote, wafanye jambo lolote, mradi tu walikuwa na nia njema. Kuna nia njema gani katika uchaguzi huu? Sasa ndugu zangu, nimesema kwamba hii ndio msingi na chimbuko la ubakaji wa demokrasia katika nchi yetu. Sasa niwape takwimu kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali tunavyovipata kutoka kwa viongozi wetu maeneo mbalimbali ya nchi. Mnajua chama chetu kina kanda 8 upande wa Tanganyika na kanda 2 upande wa Zanzibar, kanda ya Pemba na kanda ya Unguja. Katika vijiji 12,280 vya nchi nzima, wagombea wa chama waliobakizwa baada ya kuenguliwa na kunyang'anywa rufaa zao na vitu kama hivyo, tumebaki na wagombea 4,175 tu, ambao ni asilimia 34. Katika mitaa 4,265, Tumeweza kubakishiwa wagombea 2686 mpaka jana jioni. Inawezekana leo wameenguliwa wengine, maana tunasikia maeneo mbalimbali wanaendelea kuengua, ambao ni sawasawa na asilimia 63 ya wagombea wote wa mitaa Tanzania, Tanganyika nzima. Upande wa vitongoji 63,886, Chadema tumebakiziwa wenyeviti wa vitongoji 14,805, ambao ni sawasawa na asilimia 31. Kwa hiyo jumla tuna wagombea wastani wa wenyeviti wa vitongoji, mitaa na vijiji asilimia 33.2, ambao ni sawasawa na theluthi moja ya wagombea wote. Pamoja na kwamba sio kazi ya kitoto kuwapata hawa kwa mazingira tulionayo, lakini viongozi wetu hawa na mashujaa wetu wengine wengi walioko vijijini huko ambao hawalipwi senti 5, lakini wameweza kuijenga demokrasia kwa gharama kubwa ya ajabu. Kwenye upande wa wagombea wa vitongoji, sio wale wajumbe wa mchanganyiko, wanaitwa wajumbe wa serikali mchanganyiko ama wajumbe wa wanawake, katika nafasi 252,154 zinazogombewa tumeweza kuwa na wagombea 90,991, sawa sawa na asilimia 36. Kama wasingetuengua, wastani wa chama ambao tulikuwa tumeuweka sisi kama target, tuliweka target mbili. Upande wa miji tulikuwa tumeweka target ya mitaa isipungue asilimia 85 on average. Tumeshushwa kutoka 85 ambayo ilikuwa ndoto yetu, tumeshushwa kibabe mpaka 63. Na hapo ni kwa mapambano kweli kweli, na nyinyi ni ndugu waandishi wa habari, na nyinyi ni mashahidi. Upande wa vijiji tulikuwa tumeweka wastani wa asilimia 60, tumeshushwa mpaka asilimia 34. Wastani wa vitongoji ambao ni 63,886 na moja. Sasa napenda nichukue nafasi hii kuwaomba viongozi wetu wote katika maeneo yote ambayo tayari wameshapata nafasi za kugombea wasiingie kwenye mtego uliotengenezwa na Koe bila hata kukifahamisha chama chako wala chama kistahili kujua. Akili matope hii. Tunawaomba wanachama wetu mahali kokote walipo wasiingie kwenye mtego huu. Wengine tunajua wameshaingia kwenye mtego huu. Wengine kuna maeneo wametekwa na kulazimishwa kusaini kwa dole gumba kwa nguvu kwamba wamejitoa katika uchaguzi. Mambo gani ya kihuni haya? Sasa ndugu zangu wanahabari, kama nilivyosema, uamuzi wa kuendelea, pamoja na kwamba ilikuwa ni azimio la kamati kuu yetu iliyokaa Mtwara tarehe 6 Machi kwamba tushiriki uchaguzi huu, ni fursa vile vile kwetu sisi kukusanya ushahidi na takwimu za kila aina ambazo wataalamu wetu na wanasheria wetu wanaendelea kuzifanyia compilation. Sasa mwisho wa zoezi hili tutashauriana kama chama nini kifanyike. Maanake tunamaliza hatua hizi za uteuzi, tunaanza kampeni. Hatuamini kuna chochote cha miujiza kitatokea hapa, lakini tumesema watu wetu wapambane mpaka dakika ya mwisho. Kwenye yale maeneo ambayo watu wetu wameenguliwa, wasirudi nyumbani wakaugulia, waendelee kupambana kuidai haki hiyo, na hata wakinyimwa haki hiyo waangalie njia ambayo wataitumia katika mazingira yao local Situation yao, washauriane wenyewe wachukue hatua gani. Ni vigumu taifa kuambia fanyeni hivi, maana vitongoji viko 63,000, watu wameenguliwa. Viongozi wa Chadema msikae mnasubiri tu Mbowe aseme, Mbowe aseme, Mbowe aseme, makao makuu iseme. Huu uchaguzi ni maisha yenu, it's about your life. Kama it's about your life, take action. Msisubiri maelezo kutoka juu. Tumewapa maelekezo kwamba angalieni mazingira yenu ya dhuluma mliofanyiwa. Kama mnaridhika ni dhuluma ilifanyika na haki haitendeki, itafuteni haki hiyo wenyewe. Sisi kama chama tunasikitishwa sana na mahakama za nchi yetu linapokuja swala la demokrasia. Wanaharakati mbalimbali wamekwenda mahakamani kwa nia njema kujaribu kutumia kuzuia kupata zuio la mahakama TAMISEMI wasisimamia uchaguzi huu. Waliyaona haya mambo. Sasa hivi wako mahakama ya rufaa haijafanya maamuzi. Matokeo yake tunaona namna taifa linavyoumizwa. Laiti mahakama ingekuwa imeingilia kati kawasikiliza wale wanaharakati, haya mambo yote yasingetokea. Lakini mahakama zetu zina watu wa ajabu kweli kweli. Inapokuja swala la kukilinda Chama cha Mapinduzi, kinalindwa hata pale kinavyotenda dhambi za wazi kwa Watanzania wenzao. Tunaiomba mahakama ya rufani, hata kama uamuzi huo utakuja umechelewa, sio tu upige marufuku, upige zuio, usimamizi wowote usirudiwe tena kusimamiwa na TAMISEMI katika hatua yoyote, hata kama ni by election. Chaguzi hizi zikipita, najua kuna chaguzi nyingi tutakwenda mahakamani kuzipinga. Manake sheria kama ilivyo leo inazuia usiende mahakamani mpaka uchaguzi ufanyike. Mambo gani haya? Haki umeshanyimwa, imeshamwagwa huko, ndio naambiwa uende mahakamani. Mahakama zetu hizi za maelekezo, mahakama hazipendi kuambiwa hivyo, lakini inabidi tuwaambie. Na washukuru sana viongozi wa dini, for once wamesimama kulitetea taifa. Alafu waziri anakaa kwenye mkutano na waandishi wa habari anasema wamepewa, wameelekezwa vibaya. Yaani maaskofu wetu hawa hawana akili, mashehe wetu hawa hawana akili, wenye akili ni mawaziri wa CCM. Like serious? Hawa viongozi wetu wa kiroho si tu kwamba wana uelewa wa kiroho, lakini wana elimu za kuwatosha. Viongozi wa serikali kusema wamepotoshwa wakati mambo yanaonekana obvious, kwa sababu ubakaji wa uchaguzi huu umekwenda hatua kwa hatua. Mtu yoyote mwenye akili timamu anaona kinachofanyika tangu uandikishaji, ubatili, orodha ya wapiga kura ibandikwe, watu wachukue majina waweze kuweka pingamizi, karatasi zikachanganyana hivi. Huu ni mtupu, hakuna mtu yoyote anaweza kufanya pingamizi kwa sababu ziliwekwa kimkakati zile karatasi. Kwa hiyo uhakiki wa daftari la wakazi haukuweza kufanyika nchi nzima. Uongo ndugu zangu? Sasa vitu vyote vinaonekana obvious, watu wa CCM wanaangalia wao kwa macho, sijui macho ya wapi. Sasa ndugu zangu, mimi naomba niwashukuru sana viongozi wetu wa dini. BAKWATA walitoa tamko, KKKT wametoa tamko, TEC wamesimama sana, CCT wamesimama sana kukemea mambo haya. Tunaiambia serikali inaweza kuendelea kupuuza kelele za watu. Kuna taasisi mbalimbali za kitaaluma, mashirika yasiyo ya kiserikali yamezungumza mambo mengi, kwa sababu uchafuzi huu umefanyika so obvious, kila mtu anaona. Nimalizie ndugu zangu kwa kuambia kwamba wanachadema wenzangu, naomba msikate tamaa. Hii kazi ni safari, sio hatua mbili. Hii kazi ni shughuli. Hao wenzetu wanafanya yote haya kwa sababu wana hofu na sisi. Hawa ni watu waoga sana, hawa ni mijamaa mioga kweli.
Wanaogopa sanduku la kura. Hakuna maelezo mengine yoyote unayoweza kuchukua zaidi ya kusema hao watu ni coward, ni waoga hawa ambao wanaogopa kuingia kwenye sanduku la kura. Tukutane kwa debe, hawataki kukutana kwa debe. Peoples, peoples. Ndugu zangu waandishi wa habari, asanteni. Ujumbe wetu kwa siku ya leo ulikuwa ndio huo. Mengine yameshazungumzwa na yataendelea kuzungumzwa. Sisi kama chama, viongozi wetu watatawanyika maeneo mbalimbali kusaidiana katika shughuli za kampeni, japo ni za muda mfupi. Wanachama wetu katika viongozi wetu wanaogombea katika maeneo mbalimbali, tumewaambia kila eneo litengeneze ilani yake mahalia, kwa sababu uchaguzi huu, shida kama nilivyosema ya Masasi, kijiji cha Masasi haiwezi kafanana na kijiji cha Handeni kule Tanga. Kila eneo lina mambo yake mahususi. Kwa hiyo wale wagombea wetu wana maelekezo kwamba waandae ilani zao ambazo zina resonate au zinaendana na matatizo ya mahali mahalia. Taifa tunatengeneza ilani kuu wakati wa chaguzi kuu. Nimalizie hapo nikialika Mheshimiwa Mrema kama kuna hali basi tutayapokea, alafu tutafunga shughuli yetu. Asanteni sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Wanahabari, kuna maswali? Ndio.
Naitwa Elias Msuya kutoka Mwananchi. Mwenyekiti
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Wanahabari, kuna maswali?
kwenye kamati kuu tangu Machi mwaka huu kwamba mtashiriki uchaguzi. Sasa baada ya huu ambao mnaita uvurugaji uliofanyika hapa, kwa nini hamkufanya kikao kingine cha tathmini ndio mtoke na hili azimio? Kwa maana kwamba ili azimio lilotangaza kwamba mtaendelea kushiriki uchaguzi pamoja na hayo matatizo yaliyotokea, hakukuwa na kikao kingine hapa cha dharura ili kufanya tathmini sasa na kutoa hili tamko. Alafu swali la pili, tumesikia makamu mwenyekiti bara Tundu Lissu akieleza tathmini yake kwamba uchaguzi umevurugwa, mjipange upya. Ili kufanya tathmini sasa na kutoa hili tamko. Alafu swali la pili, tumesikia makamu mwenyekiti bara Tundu Lissu akieleza tathmini yake kwamba uchaguzi umevurugwa, mjipange upya. Kwa hiyo inaonyesha viongozi miongoni mwenu wanaojipanga upya sio kuendelea, lakini leo umetangaza kwamba inaendelea. Inawezekana huoni kwamba kutakuwa na mvurugano hapo katikati tunapoenda kwenye kampeni. Na swali la tatu la mwisho katika hilo hilo ni kwamba kumekuwa na kauli kwamba viongozi kwamba mmekuwa mkiyumba hapa katikati, watu wamekuwa na mawenge, na wakati huu mnaendelea na uchaguzi huu, kuna uchaguzi wa ndani huko nako kuna mivurugano. Namsikia Lema anamtajataja Kigaila hapo kwamba hasa yule Tundu Lissu amekuwa akikaribia kuzungumzia kwamba mmekuwa mkiyumba hapa katikati.
Viongozi hawalali, wanachama hawalali, wanapigana. Kukipanga chama kuanzia vitongoji, vyama vingine vyote sivizungumzii, vitazungumza wenyewe, nao wanajua uzito wa jambo hili. Kwa hiyo leo tunapozungumza chama kipo, ni kweli chama kimesukwa upya, na tuna viongozi kuanzia mitaani, vitongojini. Tunafika kwenye uchaguzi. Ikulu ya kwanza ya wananchi ni serikali yake ya mtaa ama serikali yake ya kijiji, ndio mahali maisha yake yanakopangwa. Kwa watu ambao tunaamini katika demokrasi, ni haki ya msingi ya watu wanaohitaji kuipata katika maisha yao ya kila siku.
Inawezekanaje viongozi wa chama kimoja na serikali yake wanapora haki za wale watu? Au na vitongoji, mmesikia hapa ndugu waandishi wa habari, viko vitongoji 63,886 nchi nzima, sio jambo dogo.
Huu mnaendelea na uchaguzi huu, kuna uchaguzi kule. Haya nayo mnayafanya nini?
Wagombea wote nchi nzima kwa kodi zetu, bado wanaweza wakasimama eti wanajigamba wamepita kwa 100% wakati dunia nzima inawaona wakiengua watu wetu. Haya mambo yanauzi, wanaolia ni wengi, na wengi wanalia wanasema, mwenyekiti, tujitoe kwenye uchaguzi huu. Tulia. Wengine wanalia wanasema hapana, tupambane mpaka damu ya mwisho. Kamati kuu yetu tulikaa kikao cha kamati kuu mjini Mtwara tarehe 6 mwezi wa Machi mwaka 2000.
Za kuwekewa vitu ambavyo hamjavifanya kuepukana navyo. Mambo kama haya yalijitokeza, shutuma mzito zikatokea waliokuwepo kipindi hicho kwenye.
Mapungufu yote, kwa sababu tumekipeleka chama hiki kwa zaidi ya miaka 5, miaka 4, hakina mwenyekiti mmoja wa kitongoji, hakina mjumbe mmoja wa serikali, na chama cha siasa bila wawakilishi kwenye vyombo vya serikali kinakuwa irrelevant. Wananchi na matamanio yao. Ukienda Bunju kule Kawe, watu wanaokaa mtaa wa Bunju A sijui wanatamani wawe na mwenyekiti wao wa kusimamia maslahi yao na rasilimali zao katika eneo lao. Sasa sisi taifa tunaratibu tu jambo hili. Action ya jambo hili iko chini kwa wananchi wenyewe, kila mmoja kwa eneo lake mahalia. Tulijitahidi kwa kadiri tulivyoweza kuweka wagombea wengi maeneo yote, hatukuweza kufika 100%, lakini wastani kwa mitaa ya mjini kama jiji la Dar es Salaam tuliweza kusimamisha zaidi ya 94% ya mitaa yote ya jiji la Dar es Salaam. Kuna baadhi ya majimbo ya Dar es Salaam tulisimamisha 100% kama Kibamba. Hawa wahuni hawa eti wanaweza kutuambia leo Chadema hawa viongozi wetu wa Kawe, si Kawe nyie, kwamba eti Kawe ni mitaa minne tu eti ndio ambao wameweza kupitisha wagombea wake. Wanaogopaje ushindani wa haki? Na wanaingua watu kihuni kabisa. Kimsikia waziri wa TAMISEMI, kamsikiliza viongozi wa kina Makalla, kina ukimsikiliza Chimbi, bado tunasema tunataka watu wetu wote wale. Mwaka 2019 tulijitoa katika uchaguzi ule baada ya kwamba zaidi ya 90% ya wagombea wetu walikuwa wanaenguliwa. Tukaconsult, tukaamua tujitoe. Safari hii hatujitoi, tutakwenda nao kimlalo mlalo mpaka tufike safari yetu. Rai yangu kwa viongozi na wanachama wa chama chetu maeneo yote waliopo, kila eneo lina mazingira tofauti. Matatizo yaliyoko Kilimanjaro ni tofauti na matatizo yaliyoko Mbeya, ni tofauti na matatizo yaliyoko Dodoma na mambo kama hayo. Lakini sisi katika kuandaa wagombea kwenye Sehemu ya mijini tulikuwa tuna wastani wa asilimia kuanzia 75 kwenda mpaka 90 na kitu kwa upande wa mijini Tanzania nzima. Kuna maeneo obviously yalikuwa yako low zaidi, lakini yale maeneo makubwa ambayo ndio ngome za Chadema. Lakini tumeona uenguaji usiofuata kanuni, usioheshimu kanuni, usioheshimu uhuni. Kama ndugu zangu, sijui kama mnanielewa maana uhuni. Yaani unashindwa kuelewa watu wazima kabisa, wanawake nyumbani kwao, wanaume nyumbani kwao, wanaweza kwenda kufanya kazi za kihuni kwa kiwango kile. Na niwaambie kitu kinachowalinda. Alikuwa anazungumzia katibu mkuu Mheshimiwa Mnyika hapa. Kuna kanuni ya 50 ambayo wameitunga wa watu. Unajua, mtumishi wa umma mahali kokote anakofanya kazi ya umma anapaswa kusimama katika misingi ya kweli na haki. Hawa majamaa yametengeneza mpaka kanuni ya kuwalinda wale watumishi wanaobaka demokrasia. Kanuni ya 50. Sikilizeni maneno ya hii kanuni ya 50. Ndio msingi wa machafuko yote haya. Haya mimi nayaita machafuko. Sikilizeni kanuni hii inasemaje. Msimamizi wa uchaguzi, msimamizi msaidizi wa uchaguzi, msimamizi wa kituo, wajumbe wa kamati ya rufani au mtumishi yeyote wa umma aliyehusika na usimamizi wa uchaguzi hatawajibika kwa jinai au madai au kuchukuliwa hatua zozote za kinidhamu au kiutawala kwa jambo lolote alilolifanya au kuacha kufanya kwa nia njema wakati wa kutekeleza majukumu yake chini ya kanuni hizi. Kwa hiyo hii mijitu hii ambayo imewaumiza wananchi kwa kiwango hiki, imekidhalilisha taifa, imeumiza maisha ya mama zetu, baba zetu, kaka zetu kule chini, kwamba ubatili wote huu unaofanyika unalindwa na kanuni ya 50. Hawawezi kuchukuliwa hatua yoyote, hawawezi kufukuzwa kazi, hawawezi kushtakiwa, wamelindwa na kanuni. Nchi gani? Hata kwenye nyumba zetu za ibada viongozi wetu wa kiroho wanafanya makosa, ni ubinadamu, na wana taratibu zao za ndani za kuchukuliana hatua pale kitu kimekosewa. Hata sisi wote ni binadamu, lakini hawa watu wanajipa umalaika kwamba wafanye ukatili wowote, wafanye jambo lolote, mradi tu walikuwa na nia njema. Kuna nia njema gani katika uchaguzi huu? Sasa ndugu zangu, nimesema kwamba hii ndio msingi na chimbuko la ubakaji wa demokrasia katika nchi yetu. Sasa niwape takwimu kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali tunavyovipata kutoka kwa viongozi wetu maeneo mbalimbali ya nchi. Mnajua chama chetu kina kanda 8 upande wa Tanganyika na kanda 2 upande wa Zanzibar, kanda ya Pemba na kanda ya Unguja. Katika vijiji 12,280 vya nchi nzima, wagombea wa chama waliobakizwa baada ya kuenguliwa na kunyang'anywa rufaa zao na vitu kama hivyo, tumebaki na wagombea 4,175 tu, ambao ni asilimia 34. Katika mitaa 4,265 tumeweza kubakishiwa wagombea 2,686 mpaka jana jioni. Inawezekana leo wameenguliwa wengine, maana tunasikia maeneo mbalimbali wanaendelea kuingua, ambao ni sawasawa na asilimia 63 ya wagombea wote wa mitaa Tanzania, Tanganyika nzima. Kwamba makamu mwenyekiti wetu alisema uchaguzi umevurugwa. Ni kweli. Kwani nani ambaye hajasema hivyo? Kila mwenye akili timamu amesema uchaguzi umevurugwa.
Lakini makamu mwenyekiti hajawahi kusema tujitoe kwenye uchaguzi, kwa sababu anajua tumekubaliana nini kwenye vikao. Ndio sababu makamu mwenyekiti kesho anazindua kampeni Ikungi na kesho kutwa yuko Tarime anazindua kampeni. Sasa hii taarifa kwamba alitoa kauli uchaguzi umevurugwa, hii wamesema wa maaskofu, wamesema mashehe, wamesema wanazuoni, wamesema wanasiasa, wamesema waandishi wa habari, hata wewe mwenyewe unasema hivyo. Sasa kama makamu mwenyekiti hakumaanisha tujitoe, alisema uchaguzi umevurugwa. Ni kweli umevurugwa. Kwani nani mmoja amesema uchaguzi haujavurugwa? Na makamu mwenyewe anazindua huko na wengine tutatawanyika maeneo mengine kuzindua uchaguzi. Swala la kujipanga upya alilolisema makamu ni sahihi. Uchaguzi mmoja unazaa uchaguzi mwingine, process moja ikiisha hukati tamaa, unajipanga upya. That's what it means. Sasa shida iko wapi? Haya, umesema makamu amesema watu wana mawenge, kuna mnyukano lema visati. Mheshimiwa Kigaila, sikiliza nikwambie ndugu yangu na waandishi wa habari na Watanzania wote mnisikilize. Ukishakuwa na chama cha siasa kisichokuwa na minyukano, hicho chama ni mfu. Kuna wakati viongozi wetu wanapotea, wanakwenda kidogo mbali, lakini hiyo siasa ndio ilivyo. Mkiwa kwenye siasa mnakubaliana 100% siku zote, hiyo safari ya mtoboi. Kuna wakati tunateleza, ambao anaweza kateleza kauli, makamu akateleza kauli, naibu akateleza kauli, katibu mkuu akateleza nauli, lakini kwamba eti tuna mnyukano ambao utaua chama hiki. Sikiza niwaambie. Nimewaambia hiki chama china miaka 30. Kimefika hapa kwa maumivu makubwa yetu wote. Na sisi wote tumeshaapa tutakilinda chama hiki kwa gharama yoyote ile. Kwa hiyo kama kuna mtu anafikiria eti kuna mgogoro Chadema ambao utakigawa chama tuko wamoja, watu watanyukana tu. Kuna mambo mengine tunayarekebisha ndani ya vikao vyetu. Kuna wakati mwingine watu unajua watu kwenye mazingira ya kisiasa, politics is dynamic. Kwenye mazingira ya kisiasa watu wanaanza kufika mahali hasira zinapanda, watu wake wameunguliwa mahali, anakasirika, unakuta mtu ametoa kauli ambayo inamkwaza mwingine. Hayo yanatokea. Lakini kuna vyama ambavyo usikii hata siku moja vina ugomvi. Kaviulize vimeweka wagombea wangapi wa serikali za mitaa, ndio hapo utakapoamua chama. Hiki chama sio cha Mbowe, wala hiki chama sio cha Lissu, wala hiki chama sio cha Mnyika. Hiki chama ni cha Watanzania wengi ambao kuna wanachadema na wengine wala sio wanachama wa Chadema, lakini wana maslahi na chama hiki kwa sababu chama hiki kina maslahi ya taifa. Sisi ni wajenzi na walinzi wa chama hiki na tutakilinda kwa wivu mkubwa. Peoples. Kwa hatuna ugomvi, haya ni mambo ya kawaida tu. Nilizungumza hapa mapema swali lake lingine kwamba kwa nini tuna uchaguzi wa ndani ya chama wakati huo huo tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Sikilizeni waandishi wa habari, na saa nyingine mtusaidie ku appreciate Chadema ni chama kikubwa, wala hakina serikali, lakini ni chama kikubwa. Hakiwezi kwamba sasa Chadema tunaingia kwenye serikali za mitaa, shughuli nyingine zote za Chadema zisimame zisubiri tumalize serikali za mitaa. Chama kina watendaji wengi. Nimesema kwa muda wa miezi 22 tangu tumeruhusiwa kurudi tena kwenye uwanja wa siasa, tulikuwa tuna kazi kubwa ya kusajili upya wanachama wa Chadema, kuchagua viongozi wa Chadema kuanzia vitongoji, mitaa, vijiji. Kazi ambayo tumeianza mwaka jana. Leo ni miezi 22 imefika, tumemaliza chaguzi za mikoa yote nchi nzima, wilaya zote, majimbo yote, kata almost zote, vijiji almost vyote. Ndio sababu tunaweza kuwa na malengo ya kusimamisha wagombea 90%. Sasa hatuwezi uchaguzi wa serikali za mitaa umekuja au uandikishaji wa daftari la kudumu BVR limekuja, tuamue kuacha mambo mengine yote ya chama tudili na kitu kimoja. Wakati tunachaguana na wakati huo huo zoezi la kuwapata wagombea lilikuwa linaendelea. Kwa hiyo nimuondoe ndugu yangu ndugu yangu Msuya hofu yoyote. Tuna uwezo wa kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja, kwa sababu chama sasa hivi kina mashinari kubwa. Kamati kuu hata isiposema neno, kanda zina vikao, zinasema. Kuna wenye viti wa kanda, kuna kamati za utendaji wa kanda, kuna vikao vya mabaraza ya chama kwenye kila kanda nchi hii. Baraza la vijana, baraza la wanawake, baraza la wazee. Chama kina ngazi mbalimbali za chama. Kwa hiyo tunagatua madaraka, na sera ya Chadema ni decentralization. Ndio sababu tukaunda kanda zipunguze matamko na kauli za makao makuu. Tunategemea kanda ziweze kutamka, na mmesikia viongozi wetu wa kanda mara kwa mara wakitoa matamko. Pwani, nimemsikia timu ya Pwani imechaguliwa majuzi, lakini inafanya kazi kubwa katika kanda ya Pwani. Kanda ya Serengeti tunasikia wanafanya kazi kubwa kule. Kanda ya Victoria Wenje na timu yake kule wanafanya kazi kubwa. Ukienda Nyasa kwa Sugu naye anafanya kazi. Kanda ya Kaskazini inafanya kazi, japo haijamaliza uchaguzi bado, uchaguzi wa ngazi ya kanda na ngazi ya kati, na kanda ya kati bado ina uchaguzi wa ngazi ya kanda, lakini mikoa yote tumemaliza. Kwa hiyo tuna uwezo wa kupigana na BVR, tukapambana na daftari, tukapambana na shughuli za chama na program nyingine za mabaraza ya chama kwa wakati mmoja, kwa sababu chama hiki kina watu kwa mamilioni. Naomba nitoke hapo. Ali Thabiti, asante kwa pongezi kwamba hatujajitoa. Na sio kujitoa, sio kauli ya Mbowe. Kuna bwana mmoja amesema hapa, mbona unalazimisha? Mimi sijalazimisha. Wenye chama chao ndo wamesema, mimi natekeleza tu. Mimi ni mouthpiece tu. Unasema dakika 45 za kwanza ndizo hizo, tumeshapewa kadi ya njano. Dakika 45 za mwakani. Sasa mambo ya mwakani tuyaachie mwakani. Hebu leo tudili, tutadiscuss namna ya kuvuka mto tukifika mtoni. Sasa hivi tuko katikati ya safari ya local government election. Ngoja kwanza tupambane hapa. Haya baba. Yaliyotokea awamu ya tano, najipangaje? Hili jambo nimelizungumza, nimelijibu katika muktadha wa mazungumzo yangu. Awamu ya tano na awamu ya sita katika masuala ya kiuchaguzi hakuna tofauti hata moja. Hakuna tofauti. Na kuna mmoja hapa amesema, mbona unamtaja Mchengerwa, mtaji rais? Jamani, katika press ya leo sijamtaja rais kwamba ni mhusika mkuu. Hamkusikia? Anyway, basi tuliache tu hivyo. Nachosema ni kwamba CCM ni wale wale. Kwa sababu ile machinery iliyoiba kura kipindi kile ndio machinery hiyo hiyo imerejeshwa kuiba kura. Hizo rais na foara zake alizokuwa ameahidi, ametoa kauli waziwazi hadharani, ameahidi maeneo mbalimbali, kaahidi kwa mabalozi, kaahidi kwa viongozi wa vyama vya kisiasa, kaahidi kwa viongozi wa dini. Asipotekeleza, mkiilaumu Chadema, mnaionea Chadema. Muulizeni Samia kwa nini atekeleze ahadi zake, sisi wananchi wamkabidhi kwa Mungu. Lakini sisi tunasema Samia, serikali yake, chama chake, wote ni wabia katika ubatili na ukatili unaoendelea dhidi ya Watanzania. Hilo tunalisema categorically, wala hatuna sababu ya kuficha. Kwa hiyo bwana, ndugu yangu wa The Chanzo, nafikiri nimekujibu. Marwa ni swali lile lile, anasema kwa nini mnaendelea? John Marwa, kwa nini unalazimisha? Yeye kumbe ni Marwa alisema kwa nini analazimisha. Hatulazimishi. Wananchi wenyewe wameamua. Sio kauli yangu. Uliza kanda zote zimefanya kamati, hata Dar es Salaam imefanya kikao, si ndio? Na Dar es Salaam akafanya kikao sio tu cha kamati ya utendaji wa kanda, wakaita na majimbo yote ya kanda hii, katibu na mwenyekiti waje watoe mapendekezo, wote wametoka na kauli tuendelee na uchaguzi. Sasa unataka mimi Mbowe niseme hatuendelee ili nimfurahishe nani ndugu yangu Marwa? Kwa tukubaliane tu kwamba wenye chama chao wamesema tuendelee na nini? Tuendelee na uchaguzi. Ni kweli mchakato, naomba na hapa nilisisitize. Ni hivi, chama cha siasa kinabeba dreams, kinabeba ndoto za watu. Ni mara nyingi sana kwa sisi wanasiasa, pengine hata na washauri wetu, na hata kwa ajili ya pressure ya vyombo vya habari, wakafikiri kwamba interest ndani ya Chadema lazima zitoke makao makuu. Unamkuta mtu yuko Ukerewe, kijiji fulani Ukerewe huko, katumia gharama zake, kajipanga kwenye mtaa wake au kijiji chake, Ana watu wa kumpigia kura, wanamwambia wewe nenda, tunakutuma kwa tiketi ya Chadema. Anasikia makao makuu mmesema tunaondoka kwenye uchaguzi. Wale watu tunawavunja mioyo sana. Kuja kuwakusanya tena ni kazi ngumu kuliko mnavyoweza kufikiria. Kwa hiyo tufikirie, viongozi wangu na waandishi wetu wa habari, hiki chama kinabeba aspiration na dreams za watu wengi. Kuna mwingine afikirii ubunge, afikirii urais, afikirii uwenyekiti, anafikiria uwenyekiti wa kitongoji chake fulani pale Magu, na ndugu zake wa pale wanamtuma waende kwa platform ya Chadema. Kwa hiyo kukataa kataa na kugoma tumefanya mara nyingi, tunajua athari zake. Ni bora tupambane. Tuko sifuri, hatuongozi kijiji hata kimoja nchini, hatuongozi kitongoji, hatuna mjumbe wa serikali ya kijiji hata mmoja, tuko zero. Hata tukipata hao ambao tutakaowapata kwa njia yote ile, hatutawakosa. Ni hatua kwenda mbele na tutajenga kuanzia hapo. Kususa ni kukiendesha tena chama ambacho hakina representation kwenye government organs, chama ambacho hakina uwakilishi kwenye vyombo vya kiserikali ni chama mfu politically. Relevance yetu ni kwamba tunaongoza kijiji, tunaongoza mtaa, tunaongoza kule, tunaongoza Kigoma, tutaongoza Moshi, tutaongoza Arusha, Masaini huko, tutaongoza kila eneo la nchi. Hata tukidonoa donoa, ni mwanzo na ni safari. Hatupaswi kukata tamaa. Tunatambua magumu ambayo tutapambana nayo katika hii process, lakini pamoja na magumu yote tutakayopambana nayo katika hii process, vile vile tunaendelea kufanya documentation.